Tarehe 10 ya mwezi huu kulikuwa kuna show pale Mlimani City. Hii ilikuwa inaitwa miaka 30 ya Bongo Fleva. Natumaini watu wengi mlisikia na baadhi ya watu wengi mlifanikiwa kwenda kutizama ile show, au sio bwana? Ile show ilikuwa ni bonge moja la show. Jina langu mimi ni Crown Prince wa Advance TV. So kazi yangu kubwa ni kuja hapa mbele yenu kuwaletea story mbalimbali za masuperstar wa hapa hapa nchini kwetu, I mean Tanzania. So kama nilivyokuambia siku ya tarehe 10 kulikuwa kuna bonge moja la show pale Mlimani City na walihudhuria mastaa mbalimbali na vyombo vya habari mbalimbali pia vilibahatika kuhudhuria hiyo show kwa sababu ilikuwa ni show ya ma legend. So wale watu wa zamani nadhani mnajijua, watu wengi sana walikuwa wamemisi burudani, ngoma za zamani, kusikiliza ngoma za zamani mbalimbali. So waliibuka mastaa tofauti tofauti ya walikuwepo pale, na pia baadhi ya masuperstar hao hao tofauti tofauti wa zamani walipanda kuperform. By the way, mimi mwenyewe pia nilikuwa nimemisi siku kama ya jana, au sio, show kama ile. So ilikuwa ni show nzuri sana. Kama ulipata wasaa wa kuitazama nadhani wewe mwenyewe uliona, lakini pia nilipenda performance za wasanii tofauti tofauti ile back to back. So nilipenda sana performance ya Kasimu Mganga, ile live yake. So alipiga ngoma kama vile Awena. So nadhani watu wengi mnajua ni ngoma fulani hivi kali sana. Lakini pia nilipenda performance ya Feruzi, alipiga ngoma kama vile Bosi. So nilipenda sana, ilikuwa nzuri sana. Lakini pia performance ya Mwana FA, so aliweka uheshimiwa pembeni na kuanza kuchana michano mikali ya. Nadhani performance zilikuwa nyingi sana na kila msanii alifanya vizuri kadri ya uwezo wake, siwezi nikawataja wote hapa. Lakini issue kubwa ambayo nilitaka kuizungumzia ni kuhusu issue ya Mr. nani, Mr. Konki. Nadhani wengi mnamjua Mr. Konki. Alianza kuperform pale vizuri tu, lakini dakika ya mwisho aliharibu. Kwa nini aliharibu? Na ikafikia hatua tuseme walimuwahi wakazima zile maiki mapema kwa sababu walijua wanakwenda kuharibu, na show kama ile ilikuwa inafuatiliwa na watu wakubwa wakubwa. Yani ilibaki nusu, yani ilibaki chupu chupu. Azam wakutane na TRA. So ingekuwa bonge moja ya mistake ya. Lakini pia kuna kitu ambacho ninataka kukiongelea sana kuhusu Mr. Konki ya. Huyu jamaa big time amekuwa akizingua sana. Kwa nini nasema amekuwa akizingua sana? Kwa sababu kuna baadhi ya interview ambazo amekuwa akizifanya. Hata kuna interview ya juzi kati nadhani kama mliona, alikuwa anamuongelea Diamond Platnumz ya kuhusiana na picha ambazo Diamond Platnumz aliposti zikaleta ukanganyiko katika mitandao ya kijamii, hususani wa Nigeria wengi sana walimshambulia Diamond Platnumz na kumwambia kwamba anaiga mapozi ya Rema. So Diamond Platnumz kwamba anajifananisha na Rema, na ukija ukiangalia ni kitu ambacho wa Nigeria wanazingua sana. Wa Nigeria wengi tunajua wamekuwa wakimhofia Diamond Platnumz, so amekuwa akimfananisha mara na Asake mara na Rema, lakini kumfananisha Diamond Platnumz na Rema ni kumshushia heshima kwa namna moja au namna nyingine yeah. So hicho ni kitu ambacho kilikuwa kitrendi sana, na Mr. Konki alizingua kwa sababu aliziongelea zile picha na haikuishia hapo, akazimention kwa kuzionyesha na akaongea maneno machafu ikiwemo sijui shoga, ikiwemo kutoka kwa P Diddy, mtu kama yule anawezaje kuelimisha watu? By the way, kuna same time mtu unaweza ukawa unakiongea kitu na watu wakawa wanakuelewa, lakini je, umekiwasilishaje? So watu wengi tutaanza kuchukulia kwamba hauna akili timamu kama watu wanavyosema, by the way, kwamba unatakiwa upate mshauri, uangaliwe kiakili labda uko sawa. So hayo yote yamekuwa yakiendelea na ili sakata zima la yeye kuzingua katika kuperform ile miaka 30 kidogo pia haribu. So hili jambo amekuwa akizingua big time kama nilivyokuwa nikisema. Kwa hiyo mambo mengi yamekuwa yakiongelewa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Mr. Konki ya, lakini mimi kiukweli nasema big time amekuwa akizingua sana huyu jamaa.
So maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo mambo yote niliyoongea hapo? Unaweza ukadondosha maoni yako amini hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Usahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe katika chaneli yetu ya Advance TV. Yeah. Jina langu mimi hapa ni Crown Prince wa Advance TV. Asante sana, bye bye, next time.
The Parizon ya Advance TV.